Sasa Mahakama Kuu imewasilisha kesi za kupinga kuondolewa mamlakani kwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa jaji mkuu Martha Koome kubuni jopo la majaji watatu kusikiliza na kuamua kesi hiyo.
Katika uamuzi wake, Jaji Lawrence Mugambi alisema kesi hizo zimeibua maswala mazito ya kikatiba ambapo mwelekeo unahitajika kutoka kwa jaji mkuu.
Baada ya mawasilisho marefu mnamo siku ya Jumatano ya mawakili wa naibu rais wakiongozwa na mwanasheria Paul Muite na mawakili wa bunge la kitaifa, siku ya Ijumaa Jaji Mugambi alitoa uamuzi kuhusu masuala yaliyoibuliwa. Walalamishi walikuwa wameitaka mahakama kutoa kauli kuhusu zoezi la ushirikishaji umma lililoandaliwa na bunge la kitaifa kabla ya kura ya kumbandua mamlakani naibu Rigathi Gachagua.
It is not only the test of novelty that determines the consideration of the constitution of a bench, as courts do not exist to serve the intellectual stimulation of elitists, but to serve the public in matters of great concern to them. And this one is one of those rare occasions that the court should arise to the occasion and serve the public with all the resources that it can possibly summon.
Walalamishi waliambia mahakama kwamba naibu rais hakupewa muda wa kutosha kujibu maswali yaliyoibuliwa dhidi yake, wakisema angepewa angalau siku 12 kujiandaa kikamilifu.
Yes, exactly. So I think directions will come and.
Jaji Mugambi aliamua kwamba kutokana na uzito wa masuala yaliyoibuliwa na mvuto wa suala hilo kwa umma, kesi hiyo inahitaji uamuzi wa zaidi ya jaji mmoja.
That given the extensive nature of these proceedings, starting from the National Assembly all the way to the Senate and the massive public interest of the matters generated, it will require the mind of more than one judge to determine.
Mugambi alisema suala la iwapo bunge la sasa halina uwakilishi kikamilifu na hivyo haliwezi kumwondoa mamlakani naibu rais linahitaji mtazamo wa majaji kadhaa.
The failure by the standing orders to integrate or provide for any mechanism for public participation and or a framework to credibly authenticate the outcome of public participation process were some of the issues that the petitioners raised as requiring serious circumspection considering the fundamental position public participation occupies in providing continuous legitimacy.
Mahakama pia ilisema shinikizo la kushtakiwa kwamba suala hilo linaweza kusikizwa na kuamuliwa na jaji mmoja halina msingi.
It is my considered opinion that these petitions raise weighty constitutional questions that fall under Article 163 B and D2. Hence, I am persuaded to refer them to the Chief Justice for empanelment of a bench. The lead petition shall be petition number E522 of 2024.
Huku bunge la seneti likitarajiwa kuanza mjadala kuhusu swala hilo tarehe 14 mwezi huu, kinachosubiriwa kuonwa ni iwapo jaji mkuu Martha Koome atakuwa amebuni jopo la kuangazia swala hilo. Baada ya Jaji Mugambi kukubaliana na walalamishi kwamba kesi ina uzito wa kina na inahitaji kusikilizwa na zaidi ya jaji mmoja, macho yote sasa yanaangaziwa kwenye Jaji Mkuu Martha Koome kuona idadi ya majaji ambao ataweka kwenye kesi. Ruth Wamboi nikiripotia Darubini Wikendi kutoka mahakama ya Milimani.